Hii ni pole yetu wote kama taifa. Gardner amehudumia watu wengi sana kupitia kipaji chake na pia amekuwa mwalimu wa watu wengi sana. Sisi wengi wetu ambao tumeshika microphone hapa, kwa namna moja ama nyingine tutakuwa tumekuwa inspired na Gardner katika safari yake. Na mwaka 2004 ndo mara yangu ya kwanza mimi namuona Gardner G. Habash na kuweza kumshika mkono. Ilikuwa ni dream yangu kumsogelea hata kwa namna hiyo, na ilikuwa ni kwenye shindano la kutafuta watangazaji wa Clouds kwenye kipindi kinaitwa Afrika Bambaataa. Huwezi amini, yani Gardner ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu kwa sababu nilikuwa nawasiliana naye all the time. Kusema kweli, Gardner amenipambania sana. Ni kaka yangu ambaye katika makaka zangu watano ambao walinishika vizuri mkono mjini, I say Gardner alinishika mkono sana, na naweza nikamrate.